Wanafunzi 76 wa shule ya sekondari ya wasichana Mkuza Kibaha mkoani Pwani wamenusurika katika ajali ya moto iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika bweni la shule hiyo na kuteketeza mali za wanafunzi hao ikiwemo nguo, madaftari pamoja na vitabu. Moto huo umetokea wakati wanafunzi wapo kwenye ibada, hivyo hakuna mtoto yoyote aliyepata madhara. Kwa mkoa wa Pwani, Abubakar Kunenge amefika katika eneo la tukio na kuwatoa hofu wazazi ya kwamba wasiwe na shaka, kwani watoto wako salama na wameshapata mahali pa kuhifadhiwa. Mpaka sasa tayari timu imeundwa kwa ajili ya kuchunguza tukio hilo. Kwa upande wake, kamanda wa zimamoto mkoa wa Pwani Jennifer Shirima amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa rai kwa wananchi kutoa taarifa kwa wakati ili kudhibiti moto ama kupunguza athari za moto pindi unapotokea. Askofu mkuu wa kanisa la KKKT ambao ni wamiliki wa shule hiyo, Dr. Alex Malasusa ameushukuru uongozi wa mkoa wa Pwani pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano wao katika tukio hilo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Hapa katika shule ya Mkuza Girls ni shule ambayo inamilikiwa na madhehebu ya KKKT na ni shule ya watoto wa kike. Tumefika hapa baada ya kutokea changamoto ya moto ambao umeunguza bweni letu liko hapa nyuma, na bahati nzuri imetolewa taarifa baada wao kuwa wameanza kazi hiyo ya kudhibiti moto huu, lakini tunashukuru jeshi letu la zimamoto na vyombo vya serikali vimefika na wakasaidiana na kuhakikisha kwamba moto huu umezimwa. Jambo kubwa ni kwamba hili bweni linatumika na vijana wetu, watoto wetu 76, na wakati huu walikuwa wameenda kwenye sala na mmoja alikuwa bwenini ambaye alikuwa na changamoto ya kiafya, lakini bahati nzuri wameweza kumuokoa na wote watoto wako salama isipokuwa watoto 13 ndio wameenda katika hospitali yetu ya Tumbi kwa ajili ya kuangaliwa kwa matibabu, lakini taarifa zilizopo ni kwamba ni swala la mshtuko, lakini watoto wote wako salama. Kwa hiyo tunatoa taarifa hii kwa wazazi, msiwe na wasiwasi, wananchi msiwe na wasiwasi, eneo hili liko salama, utaratibu mzuri umefanyika, watoto hawa watapata sehemu nyingine ambapo wataweza kuhifadhiwa na kesho wataendelea na masomo yao kama kawaida. Wamepata changamoto kwa sababu walikuwa wapo, nguo zao, uniform na vifaa vingine vyote vimeteketea, lakini utaratibu umefanyika na shule tumeongea nao, wametufahamisha wataruhusiwa kuendelea na masomo yao wakati taratibu za kuwapatia vifaa vingine zinaendelea. Nitoe rai, nitoe wito kwa wazazi, kwa wananchi, kwa watu wote, kama ilivyo kawaida yetu ya Tanzania, tuweze kutoa misaada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata mahitaji muhimu. Na wakati huo tayari tumeshaunda timu ya wataalamu inafanya uchunguzi wa tukio lote kuweza kuona chanzo cha tukio ni nini na kuangalia hali ya bweni ili tuweze kuhakikisha miundombinu hii inafanyiwa marekebisho haraka na watoto wetu wanaendelea na maisha na masomo yao kama kawaida. Tutoe pole sana kwa uongozi wa shule. Lakini tuseme vile vile ni vizuri sasa, kama ambavyo mnafahamu maelekezo ya serikali, maeneo haya yenye wanafunzi wengi, wanafunzi wetu wakapata elimu ya moto. Inapotokea changamoto ya moto lazima tutoe taarifa haraka, lakini tujue wanakusanyika wapi, tuweze kujua sehemu ya assembling point, tuone pale ambapo kama wote wapo salama. Ni vizuri tukatoa taarifa mapema ili hata msaada wa kuchukua tahadhari na kuzima moto uweze kupatikana mapema. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi muendelee kuwa watulivu, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu hatujapata madhara makubwa, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, bibi yao watoto hawa anawapa pole sana, na serikali inawapa pole, na ndio maana tumepata taarifa, tumekuja hapa haraka na tutahakikisha kwamba mnarejea katika hali ya kawaida. Poleni sana.
Asante sana. Hivi nilikuwa nina ugumu kidogo kwa sababu kwanza changamoto ya miundombinu, lakini tulijitahidi kutumia mbinu zetu na kuhakikisha kwamba tunadhibiti moto kwanza usiendelee kwenye mabweni mengine, kwa sababu hili ni bweni moja kati ya mabweni matatu. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba jengo la bweni hili halipati athari. Ni hicho tu, lakini rai kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba wananchi wawe wanatupatia taarifa kwa wakati kama ambavyo hapa wamefanya, ndio maana tunaona kwamba athari haijawa kubwa sana.
Nafahamu utendaji kazi wake na sijashangaa kumkuta katika tukio kama hili.
Ndio mlezi mzuri sana, na kufika kwake katika tukio hili kunathibitisha utumishi wake ulio mzuri, na nataka niwahakikishie kama alivyowaambia, hakuna kitu kitakachokwama. Ile ari yenu ya kusoma na kupata elimu isiwatie mashaka, kwa sababu mzee wetu na serikali yetu iko, na huyu ndio mwakilishi wa rais. Kwa hiyo tuna hakika kabisa na msiwe na hofu. Na kama mlivyoona, kuna maaskari, kuna watu wenye huduma za uokozi kama kiongozi wa zimamoto na wengine wote. Kwa hiyo tusiwe na hofu kabisa. Na sisi kama kanisa tutaendelea kuwaombea. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu janga kama hili si janga la mchezo, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba anatupenda, anaipenda shule yake, lakini anaipenda nchi yetu. Ninyi ni taifa la sasa na la baadaye. Kwa hiyo uimara wenu na utulivu wenu ni kitu cha msingi sana. Ombea wanafunzi hawa pamoja na wale ambao wameshtuka, naomba afya zao zikaendelee kuimarika. Tunaombea wazazi watakaopata taarifa hii wakawe na amani kabisa, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye hulali, ni Mungu ambaye unatuangalia kila wakati. Tunaomba ulinzi wako kaendelee kwa juu yao hata katika usiku huu. Asante kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba, amina.